In the mighty name of Jesus, Father, I worship you. I acknowledge your presence. Thank you because of what you've done to us. You have done marvelous unto us. Thank you, the Holy Spirit of the Lord, for moving in this place. We welcome you. Father, I pray as I'm going to deliver the word of life, I pray you may use me as oracle in the mighty name of Jesus. We destroy all the works of the enemy in the mighty name of Jesus. Father, we pray your glory to come down here and minister to us. Those who are sick, heal them. Those who are down, uplift their life. In the mighty name of Jesus, we pray and believe.
Amen.
Tuseme amen. Ningependa usalimie mtu kwa niaba yangu, mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda.
The Bible says in Matthew chapter 24, verse number 35, heaven and earth will pass away, but the word of God will remain forever. Whatever you see on your eyes will pass away, but the word of God will remain forever. Let us value the word of God. Hallelujah.
Amen.
Whatever you see on your eyes was created through the word of God. Without the word of God, nothing was made. We must respect the word of God. If you want to prosper, you must approach the word of God as a gift from Jesus. I'm going to speak a little bit about baptism of the Holy Spirit. Ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho tunahitaji is baptism of the Holy Spirit. Kwa sababu bila Roho wa Bwana wewe uko mwilini. Bila Roho wa Bwana kuna mambo ambayo utafanya umpendeze Mungu. Today I pray, wacha Roho wa Bwana akae ndani yetu.
Amen.
Baptism of the Holy Spirit. From the book of John, chapter, Matthew chapter 3, verse number 11. Somebody read for me. Somebody read for me.
Matthew.
Matthew chapter number 3, verse number 11. Nitachanganya Kizungu na Kiswahili, naona shosho tuko naye hapa. Na nashukuru Prophet Rusa kwa kutukaribisha mahali hapa. We came as a team na Mungu atubariki, tutawajua baadaye. Mama, we appreciate kwa sababu tubalie tu kuja hapa, sio wengi wanakubali. Let us appreciate our mom in the mighty name of Jesus. Mungu akubariki sana. I respect the anointing you carry. Thank you, mom. I love you so, so much. I value you. I celebrate you.
I baptize you with water for repentance, but he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire.
Ile Kiswahili, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala stahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. This was the John Baptist. Alisema ya kwamba mimi John Batizaji nawabatiza kwa moto, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, because of repentance, lakini ajaye nyuma yangu, huyo anakuja nyuma yangu yetu ni nani? Yesu. Maana Yohana ndiye alitangulia, John the Baptist anaongea kuhusu Yesu. Usiku wa leo, kama unajazwa na Roho Mtakatifu, ambia Bwana akujaze usiku wa leo.
Amen.
Hallelujah. We need the Holy Spirit. Bila Roho Mtakatifu tutakuwa mwilini. Mama, tutatenda mambo ya mwili. Utachukia yule mwingine, utashindwa na kuomba. The Holy Spirit is our helper. Is our comforter. Yeye ni msaidizi wetu, ni mfariji. Unataka kufarijiwa? Ambia Roho wa Bwana akae ndani yako. Kuna watu ambao wameokoka yet not receive the Holy Spirit. Wameokoka lakini wako mwilini. Kuna watu watatu. Wa kwanza ni mtu wa dunia.
Wa pili ni mtu ameokoka lakini ako mwilini, ako kwa dunia, ako kwa Yesu. Na mtu wa tatu ni mtu wa rohoni, amejazwa na Roho Mtakatifu. Tupigie Roho Mtakatifu makofi. We need the Holy Ghost. Vita na vituko ambavyo vinafanyika kanisani, tumepuuzilia Roho wa Bwana mbali. We need the Holy Ghost to help us even to pray. Hallelujah. Today I pray today, wacha Roho wa Bwana adumu ndani yako akusaidie. Atakusaidia katika udhaifu. Wengi wamekuwa katika maombi, mtu anapiga magoti anakaenda analala. You need the Holy Spirit of God. Praise the Lord. Unahitaji Roho wa Bwana akutie nguvu. Kuna mtu tu anaombanga tu dakika moja anasinzia. We need our helper. Lazima tubatizwe na Roho Mtakatifu. Mtu akiokoka anapokea Roho wa Bwana, lakini kuna sehemu inakuja unajazwa, unajaziliwa. Nitatumia glasi kwa pale. Hiyo glasi ukiweka maji nusu ni kama mtu ameokoka lakini hajajaziliwa na Roho wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna glasi hapo unaweka maji inafurika. Unafurika, huyu mtu amejazwa na Roho wa Bwana. Huyu mtu akipata na dhambi atasema sitatenda hii. We need the baptism of the Holy Spirit. It is my prayer today. Haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana ni msaidizi. Roho wa Bwana ni mfariji. Na pia Roho wa Bwana atakusaidia kusema hapana kwa dhambi, kusema hapana kwa mambo yasiyo ya Mungu. I pray you may receive the Holy Spirit. Kujazwa. John akasema mimi Yohana nawabatiza kwa maji. Kwa hivyo kuna ubatizo wa maji kwa ajili ya toba, because of repentance. Lakini aja nyuma yangu atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Wapendwa, Roho Mtakatifu ni moto. Ni moto, safari. Akiingia ndani yako anachoma dhambi, au tangana dhambi kwa Roho wa Bwana.
Amen.
I pray you may receive the Holy Spirit as a gift. Unataka miujiza ifanyika? We need to allow the Holy Spirit to do that. May the Lord empower you and strengthen you. Kuna ombi Musa mtumishi wa Mungu aliomba. Nisomewe ninapomaliza. Exodus 33 verse number 15. Naomba ombi liwe siku ya leo iwe juu yetu, ya kwamba pasipo uwepo wako siwezi ondoka hapa usiku wa leo. We need the presence of the Lord. Hallelujah. Tunahitaji uwepo wa Mungu. Wakati huu Mungu akaambia wana wa Israeli kupitia Moses, akamwambia chukua wana wa Israeli uwaongoze. Acha nikwambie, kuongoza watu sio rahisi. Kuhubiria watu sio rahisi. Musa akasema pasipo uwepo wako usiniambie nichukue watu. I need your presence. Come on somebody. Usiku wetu tunahitaji uwepo wa Bwana. Katika uimbaji tunahitaji roho wa Bwana. Naomba anga likafunguke na Roho Mtakatifu. Tukunywe, tujazwe. Utatoka kama umekombolewa. Hauhitaji mtu yote akuwekelee mikono. You need the Holy Ghost ili aweze kudeliver you. Watu wengi wamefungwa kwa sababu wamekataa, have rejected the Holy Spirit. Let us allow the Holy Spirit to minister to us, to deliver us. Some wapo. Exodus 33:15.
15.
15. Tumefika hapo. Nifanye hivyo kwa mkono. Tuko pamoja.
30.
Amen. Tufanye hivyo kwa mkono tu. Ukiona mtu mbele yako mwamshe, mwambie apate neema. Haleluya. Asante.
Amen.
Mwambie apate neema. Hata ukuja kesha tunahitaji Roho wa Bwana.
Amen.
Hata kuomba we need the Holy Ghost. Tusome
5:15. And he said to him, "If thy presence will not go with me, do not carry us up from here."
Kama uwepo wako hautaenda pamoja nasi, usituchukue tutoke hapa. Wapendwa, tunahitaji Roho wa Bwana usiku wa leo. Kama tunataka kuongoza watu vizuri, we need the Holy Ghost. Kama tunataka kuongoza sifa na worship na kuhubiri na kufundisha, let us allow the presence of the Lord to guide us. Today I pray, Roho wa Bwana tumruhusu katika roho zetu atembee. Na yeye ni mtakatifu. Amen.
Amen.
Yeye ashiriki dhambi. Yeye ni Mungu. Akiingia ndani yako lazima kuna mabadiliko. Ndiposa Yesu aliwaambia, sitawacha kwa mayatima. Alisomea Acts chapter 14 verse 16. Sitawaacha kama mayatima, nitawaachia msaidizi. Yeye ni msaidizi. Mpendwa atakusaidia. Msaidizi wa kwanza kusema hapana kwa dhambi.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Nifanyie hivi kama tuko pamoja. Najua ni masaa ya usiku saa hii. Sema haleluya.
Amen.
Atakusaidia kusema hapana kwa dhambi. Atakusaidia kuomba. Atakusaidia kumwabudu Mungu. Situpokee msaidizi.
Amen.
Situbatizwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Let us allow the Holy Spirit to minister to us. Hii ndio ombi letu. Tunahitaji uwepo wa Bwana. Tunahitaji Roho wa Bwana.
Amen.
Tunahitaji Roho wa Bwana. Ukipokea Roho wa Bwana, ukijazwa, utaomba masaa mengi pasipo kuchoka. Ataona wewe ni Roho wa Bwana. Baada ya disciples ama mitume kupokea Roho wa Bwana, miujiza ilianza kutokelezea. Wakati walipokea tu, alikuwa Petro, watu 3,000 waliokoka. Kisha baadaye akakutana na mtu ambaye alikuwa kiwete, alikuwa amezaliwa hivyo. Akaomba fedha, akamwambia dhahabu na fedha hatuna, lakini kwa jina la Yesu fanya nini? Kwa jina la Yesu fanya nini? Baada ya kupokea Roho wa Bwana, miujiza itatendeka kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna watu wanang'ang'ana na mambo. Let us allow the Holy Spirit to do miracles and wonders.
Amen.
Najua ni usiku. Fanya tu hivyo kama tuko pamoja. Sema asante Roho wa Bwana.
Asante Roho wa Bwana.
Na kuhitaji katika maisha yetu.
Nakuhitaji katika maisha yangu.
Ni msaidizi. Atakusaidia kupenda watu. Atakusaidia kufika kanisani mapema. Atakusaidia ujue ni kazi gani umeitiwa kanisani. Maana watu wengi wameokoka lakini wajua waliitiwa nini au uko kwa bure. You need the Holy Ghost to help you to understand your call. Mtu mmoja alikuwa anajiita mwalimu. Lakini mwalimu jina. Wakati alipewa blackboard hakuweza kuandika. Akaambiwa ni mwalimu jina. Roho Mtakatifu atakusaidia kujua area gani umeitwa.
Eh.
Praise the Lord.
Amen.
Huwezi jiita daktari na kudunga sindano hujui. Utakuwa daktari fake. Sasa mtu anajiita mwinjilisti kanisani hawezani nayo, utagonga watu na viti na microphone. Wakilala anarushia viatu kwa sababu hajaitwa kuwa mchungaji. Mtu ajue ile laini ameitiwa. Usifanye laini ambayo sio yako. Haleluya.
Amen.
Jambo moja kujua vizuri, akaenda kafungua kanisa. Alikuwa mwinjilisti. Ukakaa. Alikuwa anachukua vitu kama yeye anapiga washirika naye. Mama, imagine wewe ni mchungaji. Lazima ujue wewe umeitwa. Mchungaji ni mpole. Anaelewa kondoo. Hata ikilala saa hii naona watu naelewa, wengine wamechoka, wengine wamepitia tano kufanya kazi kama sisi. Mimi naelewa. Kwa hiyo nitakuombea tu amani ya Bwana, neema ya Bwana ili tufike asubuhi. Sitaukemea, Tulienda mahali jamaa akaona watu wanalala, akatoa sweta akaanza kuwagusia. Sasa huyu ni mwinjilisti. Hizo vitu vinafanyikanga nje. Praise the Lord. Si utaua washirika. Kwa hivyo hawatakaa. Naongea kuhusu Roho Mtakatifu atakusaidia kujua umeitwa wapi. Amen.
Amen.
Utatangaza mambo saa 4 watu wakuje saa 5. Utawaua wewe mchungaji. Sitawaambia neema saa utafika mapema. We need the Holy Ghost. Roho wa Bwana atatusaidia. Paulo akasema na wasihi muenende kulingana na ule mwito mmeitwa. Kila mtu ako na mwito wake. Lakini pasipo Roho Mtakatifu hautaelewa kwa ofisi gani. Na pia Roho Mtakatifu anatusaidia kufanya miujiza. Kuna karama za Roho Mtakatifu, the gift of the Holy Spirit, they are 9. Ingine kutenda miujiza. Kama unataka kutenda miujiza, lazima you must allow the Holy Spirit to do that. Amen. To do miracles and signs. That's the work of the Holy Spirit. Na kama Roho wa Bwana, hakuna jambo lolote litatendeka. Hata mtu akiwa naomba ukimwombea hawezi enda. You don't have the Holy Spirit. Huyu ndiye anadetermine ndani yako. Haleluya. Yeye ni msaidizi.
Amen.
Yeye ni msaidizi.
Amen.
Atakusaidia. Roho Mtakatifu atakusaidia. Hiyo ingine gani? The word of wisdom. Atakupea knowledge, hekima, discerning spirit, speaking in tongues, kunena ndimi. Naomba mtu usiangalie mtu. Wale ambao wamekuwa kile wamepewa, wamesaidiwa na Roho wa Bwana kunena ndimi. Na usiangalie mtu. Nionyeshe kwa mkono. Kama unanena ndimi, if you speak in tongues. Na usiangalie mtu. Inua mkono tu. Inua mkono hivi tu. Ile pastor ameinua. We need the gift of the Holy Spirit. Na ya kwanza, speaking in tongues. Acts chapter 2 ndio walipokea Roho wa Bwana. Hapo tunamalizia. Acts chapter 2. Waliweza kuambiwa na Yesu, msiondoke Yerusalemu mpaka huyo Roho wa Bwana akuje. Na wakati Yesu alipaa juu mbinguni, the Holy Spirit came. They were at the upper room. Walikuwa juu. Na wakati alikuja, alikuja kama moto, kama upepo, na wakajazwa. Maisha yao yakabadilika. Watu wengi wako na uoga, they have rejected the Holy Spirit. Kuna mtu hawezi akaangalia watu hivi, anaangalia huku. Uoga. Kuna uoga wa dhambi. Niendelee. Kuna uoga wa dhambi na uoga wa shetani. Kuna wale ambaye tu hatendi dhambi lakini shetani amemkamata, ameruhusia uoga. We need the Holy Spirit. Atakupea ujasiri. Hata kuangalia watu hivi. Imagine wewe ni mchungaji unaangalia watu hivi. No. The Bible says we need the Holy Spirit. Give us courage. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo nimepitia kuhusu Roho Mtakatifu atakupea ujasiri, atakupea amani. Kuna watu wanarangi usiku na wameokoka. You need the Holy Spirit. Unahitaji Roho wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu lazima akunywe damu usiku ili alale. Na wengine wanatumia wanafuta. Zile vitu ambao wanakodoa macho. Bangi, kinusu, inaitwa kinusu. Mtu anakunywa kinusu. We need the Holy Spirit. Kiduku. Tuhitaji the Holy Spirit of the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Paulo akaambia na Waefeso, wasilewe kwa mvinyo bali walewe kwa Roho Mtakatifu. We need to be baptized by the Holy Spirit. Tusimame, nimemaliza. Saa 6 nimefika. Tunahitaji kanisa ambalo limejazwa upako. Kanisa ambalo liko na nguvu. Kanisa ambalo linatenda miujiza. We must allow the Holy Spirit. Wakati wanafunzi walijazwa, waliweza kunena ndimi na wakapokea ujasiri. Na nimesema speaking in tongues is a gift of the Holy Spirit. Na Paulo akasema anataka watu wote wanene kwa ndimi, lakini ikiwezekana kuwe Na mtu kutafsiri ndimi ili kanisa ijengeke. Praise the Lord. Akasema naagiza watu sana watubu, wahutubu kama vile nahubiri sana nafundisha. Kwa sababu mtasikia hotuba. Si mnasikia hotuba ikisomwa? Hata leo si mlisikia ikisomwa. Lakini speaking in tongues inafaidi roho yako. Lakini ikitafsiriwa, it build the church.
Amen.
Kama mwanao ungesema amen.
Amen.
Ukinena ndimi tupate mtu amesaidiwa hiyo karama ya kutafsiri, inajenga kanisa. Kanisa sio hii, roho yake na roho mwingine. Na nikasema kama umepewa gift sio yako, ya kujenga mwili wa Kristo. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ile gift kama ni mwimbaji, haukupewa uimbaji ukalie. You have given to serve the Lord. Whatsoever was given by Jesus was given to serve the Lord. Nasikia niguze hapo. Haukupewa karama ukalie ama ulinge nayo. Hiyo sio yako, unaweza nyang'anywa. Aje unaondolewa wa Bwana. Siku moja nilipitia mahali, nilipita, nikasikia walevi wanasema kwamba unajua yule ni pastor, lakini ni pastor na ako kwa mbali. Nikasema kile aliondolewa ni roho wa Bwana. Ukabaki ile mkebe ya kasuku, lakini haina nini?
Mafuta.
Haina mafuta. Determine the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Kwa roho yangu na determine the Holy Spirit. Sio jina tu. Mimi nisema sitaki pastor jina. I need the Holy Spirit. Naomba iwe maombi kwangu na kwako. We need the Holy Spirit of the Lord. Inua mikono yako. Tunahitaji kanisa ambalo limejazwa Roho wa Bwana. Enda mbele za Bwana katika Yesu Kristo. Ambia Bwana akujaze, akuinue. We need revival. Revival started when they were filled by Holy Spirit. Wakati ulijazwa Roho wa Bwana ndio walipokea miujiza ikatendeka. Oh, we need the Holy Spirit. Tunahitaji Roho wa Bwana. Ambia Bwana akujaze usiku wa leo. Hata wale wamejazwa, mwambie Bwana akujazilie tena. Ni kama vile mlevi ukunywa, ambia Bwana utakunywa tena siku wa leo. We need the Holy Spirit. Tunahitaji Roho wa Bwana. Tunahitaji the Holy Spirit ili tuweze kuomba, tuweze kutembea katika utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Rimama mashekere mamo, rimama mama shekere mamo. Oh, we exalt you, King of Glory. Tunahitaji kanisa ambalo limejazwa upako. Tunahitaji kanisa ambalo liko na upako, kanisa ambalo limejaa Roho wa Bwana, kanisa ambalo limejaa utakatifu. Lazima tualike Roho wa Bwana. In the mighty name of Jesus. Ambia Bwana akuneemeze na neema yake. Ambia Mungu akujaze. Those who are not speaking in tongues, anza kunena ndimi. Ambia Bwana akujasirie. Tunahitaji kanisa ambalo liko na upako, kanisa ambalo limebatizwa na Roho wa Bwana, the baptism of the Holy Spirit. Tunahitaji katika maisha haya kanisa ambalo liko na nguvu, kanisa ambalo linakataa dhambi. Tunahitaji Roho wa Bwana, tunahitaji neema ya Bwana usiku wa leo, tunahitaji ujazo wa Bwana, tunahitaji kujazwa na Bwana. Ambia Bwana akujaze usiku wa leo. Bwana amejazwa, ambia Bwana akujasirie. Bwana amejazwa, those who are filled by the Holy Spirit. Ambia Mungu akujaze tena, ambia Mungu akuinue tena. Shakalama shekere mamo. We worship you, King of Glory. Imama mama shekere mamo, kere mama shekere mamo. Oh, the Holy Spirit of the Lord take control. Give somebody to go Jehovah in the mighty Hakuna aliye kama Jehova. We give you the glory, Jehovah. Enda mbele za Bwana, ombea mwili wa Kristo. Ombea kanisa la Mungu liwe na nguvu. Kanisa la Mungu liongozwe na Roho wa Bwana. Kanisa la Bwana libatizwe ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji hapa kanisani, wakati umebatizwa na Roho wa Bwana unakuwa na nguvu hata ya kuomba. Tunahitaji kanisa ambalo liko na nguvu. Kama hujabatizwa na Roho wa Bwana, ambia Roho wa Bwana kubatiza siku ya leo. Ambia Roho wa Bwana kuinua siku ya leo. Ambia Bwana kuponya siku ya leo. Tunahitaji kanisa mbali na dhambi, kanisa mbali takatifu. Ambia Roho wa Bwana, kumbuka mwili wa Kristo, kumbuka watumishi wa Mungu. Tunahitaji kuongozwa na Roho wa Bwana. Wale wanaongozwa na Roho wa Bwana ndio wana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Father, we exalt you, Jehovah. Tuombea kanisa mwili wa Kristo, ombea mwili wa Kristo, ombea watumishi wa Mungu. Tuombeeni, tunahitaji neema, tunahitaji ujazo. Tumekataa kuongozwa na mwili. Tumekataa kuongozwa na mwili usiku wa leo. Tunaomba kuongozwa na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana shuka ndani yetu Mwokozi. We give you the glory, Jehovah. Hakuna Mungu aliye kama Jehova. Ni asante kwa sababu ya baraka zako Mwokozi. Naomba Jehova ukaonekane Bwana. Gusa wa mama, gusa wazee, gusa wanarika Jehova. In the mighty name of Jesus. Tunahitaji kanisa ambalo liko na upako. Tunahitaji kanisa ambalo liko na nguvu. Kanisa ambalo liko na upako. Rimama shekere mamo. Rimama shekere mamo. Kanda ya riboko sekere mamo. Oh, we give you the glory, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Oh, jaza watu wako Bwana. Inua watu wako Jehova. Tunahitaji uweza wako. Tunahitaji uwepo wako Bwana. Roho Bwana shuka katika madhabahu haya. Roho Bwana ya asante. Hakuna Mungu aliye kama Jehova. Ni asante Mwokozi. Tujaze Bwana, tuinue siku ya Mwokozi. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Tuendelee kuomba juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Tuombee mwili wa Kristo vipawa vya Roho Mtakatifu. Miujiza itendeke. Miujiza itendeke. Tuendelee kuomba kanisa la Mungu. Tuombee vipawa, the gift of the Holy Spirit iweze kufanya kazi katika kanisa la Mungu. Oh, tunahitaji nguvu of the Holy Spirit. Tunahitaji neema. Tunahitaji vipawa vya Roho Mtakatifu. Walking miracle favor. Tunahitaji the word of wisdom. Tunahitaji karama za Roho Mtakatifu. Tunahitaji karama za Roho Mtakatifu. Enda mbele za Bwana. Omba kwa sababu ya karama za Roho Mtakatifu. Omba kwa sababu ya mwili wa Kristo. Ambia wachungaji, ombea manabii wote, mitume wote waombee. Tuko katika mwili wa Kristo. Tunahitaji neema. Omba neema kwa sababu ya kanisa. Omba utakatifu Jehova. Rimama sekere mama. Father, we thank you, Jehovah. We give all the glory, Jehovah. Oh, tunakuinua Bwana. Jehova onekana Mwokozi. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mtakatifu Jehova. Shekere baba baba. Wewe tunaachilia karama za Roho Mtakatifu. Tunaachilia karama katika mwili wa Kristo. Tunaachilia vipawa vya Roho Mtakatifu Jehova. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. We give you the glory, Jehovah. Baba, tunasema ni asante. In the mighty name of Jesus. Wewe tunahitaji nguvu zako Bwana. Tunahitaji anointing. Tunahitaji upako Bwana. Ni upako unavunja nira, nira zikaanguke, nira za magonjwa, nira za vifungo Jehova. Fungua kanisa lako Mwokozi. Baba, tunaomba tusaidie. Tunahitaji neema yako Bwana siku ya leo. Jina lako litukuzwe Mwokozi. In the mighty name of Jesus. Rimama shekere baba. The Holy Spirit of God, take control now. In the mighty name of Jesus. Favor kuna aliye kama Jehova. Ndio maana kuonekana Jehova. In the mighty name of Jesus.